Umeisikia vizuri eh? Anayeweza kujiweka. Mimi nayeongea na nyinyi sikujiweka mwenyewe, nilikuta nimezaliwa. Lakini Mungu ili awe Mungu lazima ajiweke yeye mwenyewe. Lakini cha pili, awe na uwezo wa kuumba, awe na uwezo wa kudumisha kitu. Na shetani hana hizi sifa. Yeye ni kiumbe aliyeumbwa, hawezi kuumba, hawezi kudumisha kitu. Na usije ukadanganywa na vyote unavyoviona. Shetani hawezi kuumba kitu. Ninarudia, hawezi, ila anafanya mazingaumbwe. Ndio wale wa mazingaumbwe mnakumbuka mashuleni eh? Wanajaa hapo, watu wanajaa, alafu wanachukua kitambaa au karatasi wanatengeneza inakuwa hela eh? Si ndio hivyo eh? Lakini kuwaangalia wakifanya vile mnalipa hela. Wao wanatengeneza nini? Lakini wewe kumwangalia unalipa nini? Kama anajua kutengeneza hela, mbona adai hela tunapomwangalia? Niangalie tena hii leo. Nenda kaangalie waabudu shetani kama Illuminati na Freemason wote. Nenda kawatazame vitu vyao vizuri. Hawachukui mtu asiye na uwezo. Ndio maana ukiona watu wameandika huko, sijui kujiunga na Freemason, piga namba hii hii, usanii tu. Hawawezi kumchukua msukuma mkokoteni ambaye hana akili timamu wamfanye kuwa tajiri. Hawawezi. Lazima waangalie mtu mwenye kipaji fulani ndipo wamfanye kuwa maarufu. Kwa hiyo hawawezi kuumba, ila wanajua kufanya maigizo. Siku moja walinitumia message kwenye Telegram. Nadhani baadhi ya zile message nili screenshot. Katuma hapo. Ambia bwana, tafadhali mpigie mtu huyu, akanipa namba fulani hivi ya nje ya Kimarekani. Piga hii namba, atakusaidia kukufanya kuwa maarufu na wala hutoki katika ibada ya Mungu wako. Tunakuacha na Mungu wako hivyo hivyo ulivyo, lakini tutakufanya kuwa maarufu. Mara ya kwanza sikujibu, wakaona kama sijaona, wakatuma tena mara nyingine sikujibu, wakasubiri kama miezi 6, wakatuma tena. Walipotuma tena nikaamua kuwajibu, nikamwambia mimi ni maarufu tayari, mnanifanya maarufu mara ngapi? Akajibu yule mtu akasema zaidi ya hapo ulipo. Nikamjibu nikamwambia mpaka hivi ninavyoongea na wewe najulikana mpaka kwenye miji ya mbinguni. Yaani kule mbinguni ukikatiza, ukimuuliza malaika unamfahamu David mpaka rafiki yake Mungu sana huyo. Wakakaa tena wakasubiri. Kuna wakati fulani, wakati nilikuwa naenda kwenye uamsho Marekani, matangazo yakarushwa. Yaliporushwa jamaa wakaona, wakanasa tena, wakanitumia katika jimbo unaloenda tuna wenzetu wako hapo, wapigie namba hii, hutajuta. Nikaamua kuwajibu tena, nikamwambia aliye nami ni mkuu kuliko wa kwenu. Kwa hiyo kuja kwenu ni kushuka hadhi. Haleluya. Ya kwenu nimejishusha nini? Hadhi. Maana aliye upande huu ni mkubwa kuliko kwenu. Ndugu zangu, shetani anatafuta kuabudiwa katika staili yoyote ile. Haijalishi atakuja katika sura gani, maadamu utamwabudu yeye anafurahia. Na kila taifa na kila mtu anajaribiwa kwa staili yake. Kama wewe ni utajiri wa mali za kawaida, atakuja kwa staili ya utajiri. Kama ni mwanamuziki, atakuja kwa staili ya mwanamuziki. Huko huko kwenye muziki. Juzi hapo wakati nimempost mwanamuziki maarufu anaitwa DMX wa kule nchini Marekani. Nilimpost wakati anaumwa, nikampost baada ya kifo chake. Alikuwa ni mtu ambaye nilimpenda sana. Rafiki ambaye nilimpenda sana. Rapa maarufu. Akienda kwenye show yoyote, uwanja wa mpira mara tatu unajaa.
Nitazama useme, pastor, utampendaje mtu kama huyo? Ndiye mwanamuziki wa kwanza rapa ambaye macho yangu yalivutwa kwake kwa mara ya kwanza nilipomsikia akiwa amefungwa gerezani, akiulizwa. Kwanza alikuwa anaongea mpaka anatoa machozi kabisa. Anasema, anamwambia yule mwandishi wa habari, ili ujue kwamba wana mpango wa kunichafua, angalia kwenye kesi yangu jinsi walivyojaza kamera. Hao waandishi wote wa habari waliambiwa lini kwamba leo nahukumiwa? Ona jinsi walivyoja. Anasema lengo lao ni kunichafua jina langu. DMX anasema, lakini nimewaambia kwa kuwa nimemwona shetani katika nchi ya Mungu. Unajua Marekani kwa asili ilianzishwa katika ibada ya Mungu. Ndio maana kwenye dola imeandikwa "In God we trust." DMX anasema, na nimeshuhudia kabisa ya kwamba Mungu ndiye anayestahili kuabudiwa. Nimewaambia hata kama mnifilisi, hata kama mnichafua, sirudi huko hata kusalimia, sina mpango. Haleluya, haleluya. Akauliza swali la pili, nikasema huyu jamaa nimekubali ubongo wake. Akaambiwa, DMX, tuambie, hao watu waliokufanyia maskendo yote mpaka wamechafuka kiasi hiki, unatamani iweje kwao? Ingekuwa wewe ungesemaje? Hivyo hivyo kabisa. Jamaa wangu anasema wafe. DMX akajibu anasema, wanastahili neema kama niliyopewa mimi. Anasema kila siku ninawaombea, kila siku ninawaombea. Unajua mpaka juzi anakufa, juzi amekufa juzi tu, nadhani kama siku 7 kabla ya kifo chake, nilikuwa naongea na mwanafamilia mmoja kati ya wanafamilia wa karibu, akaniambia, mchungaji, muombee sana maana anaumwa. Nikamwambia anaumwa nini? Hakupenda kuniambia, lakini tukaendelea na maombi tu. Ghafla nikaona kwenye mitandao ameposti mwanamuziki mwingine maarufu anaitwa Nick Cannon akisema DMX anaumwa. Baadaye wakaanza kusema alitumia madawa ya kulevya yakamzidi ndio yakamuua. Mtu mmoja nikamwambia usiamini haraka, wanaweza wakasema chochote, lakini kabla ya kifo chake huko nyuma amehubiri maelfu ya vijana, na alifanya hubiri lake la mwisho ambalo nimeliona, kama sijakosea, vijana walioko hapa watanisaidia kunikumbusha vizuri. Alifanya na mwanamuziki mmoja ambaye naye amekimbia, ambaye mke wake alitaka kuanzisha kanisa wakati fulani. Anaitwa nani yule bwana? Eh? Haya, mtamkumbuka baadaye. Walikusanya, walifanya ujanja wa uinjilisti ambao siwezi kuusemea, Mungu ndiye anayejua. Wakawakusanya watu, wakamwambia tuna show leo. Watu wakajaa, wakajua ni show ya muziki ile, wamejaa kwenye uwanja. Yule jamaa akasema namkaribisha DMX. DMX ile anapanda hivi, watu wanaanza kushangilia, mwanaume anashika maiki, anafungua mafungu ya Biblia. Haleluya. Lakini niwaambieni kitu ambacho hata wewe ukiomba waombee wanamuziki wengi sana na wasanii wengi sana. Wako wanamuziki wengi, wasanii wengi wanaotamani kutoka huko, lakini wanashindwa, wanatishiwa. Wengi sana wanatishiwa, wengi sana wanatishiwa kufilisiwa, na wanafilisiwa kweli kweli. Mpaka hivi tunavyoongea, mnajua kabisa Robert Kelly anachokipitia, yuko ndani mpaka leo, na kuna ushahidi wa wazi kabisa kwamba alibaka, sio alifanya hivi. Wanaweza wakatenda chochote kile kukuchafua. Kila saa akipitishwa na mkuta mwanaume ameangalia chini, anatoa machozi. Na wanamuziki wengi wanatamani kutoka, wengi sana, watu maarufu wengi wanatamani kutoka, lakini shida mojawapo ambayo ipo ni kwamba sisi tunamjua Kristo tumeweka mipaka mikubwa na wao, tukiwaona ni wadhambi wasiofaa. Kuna saa wanatafuta suluhisho hawapati, maana hatupo karibu nao. Na leo hii hata mtu akiona Pastor Mbaga amepiga picha na mwanamuziki maarufu anasema tuliwaambia amenunuliwa siku hizi.
Si mmeona? Si tuliwaambia? Niwaambieni ndugu zangu, ukisikiliza interview zao utawahurumia sana. Mzee mmoja ambaye ni mwanamuziki wa rock music maarufu, siku moja alikuwa anahojiwa, anaambiwa, mbona kila siku nyimbo zako zina mafumbo ya kulalamika? Na ndipo alipoanza Michael Jackson hivyo hivyo, kaanza kutunga nyimbo za kuonyesha kwamba anataka kutoka lakini anashindwa. Anasema they kick me, they hate me. Watu wakisikiliza nyimbo hivyo wanasema ni muziki wa kawaida, kumbe anatoa message kwamba mnaoweza kunisaidia njoni mnisaidie nitoke. Lakini ambao ndio wangesaidia ndio wakimuona ameingia kanisani wanakonyezana. Kanisa limevamiwa leo. Msione kwa nini watu hawaji kanisani kwa wingi, ni kwa sababu walioko ndani hawajawa tayari kuwapokea. Hiyo shida kubwa. Soma vizuri vitabu uelewe vizuri. Ellen White anasema siku moja alikuwa katika maono, akaona malaika amesimama mlangoni, watu wanakuja kuingia kujiunga na kanisa la Mungu, akakuta malaika anazuia. Ikabidi Ellen White aulize kwa nini? Anasema watakapoingia humu ndani watakuwa wa jehanamu zaidi, wa jehanamu zaidi. Niwaulizeni swali, akiingia rasta hapa ambaye ana matatuu kila mahali, nani ambaye atamtazama kwa jicho la kawaida? Kila mmoja. Na watu wengine wamekaa paka wanakonyezana kwenye mguu huko. Angalia tatu. Na hii niwaambieni itawauma, lakini muimeze hivyo hivyo. Hii sentence inakuandaa kisaikolojia. Ikiwa unakuja kwenye ibada na hakuna mtu ambaye ukimtazama hivi unamwona kama changudoa, kama mwizi, hilo kanisa limekufa. Kama kanisa lako mkiingia kwenye ibada, mkiangalia hakuna mtu ambaye yuko kwenye staili ya uchangudoa hivi, mwizi mwizi hivi, yaani mtu korofi korofi hivi, mtu ovyo kabisa, hawapo hao watu kwenye kanisa lako, hilo kanisa limekufa. Nilikuandaa kisaikolojia mapema. Nikuulize swali, kama una hospitali ambayo hawaji wagonjwa, unaendelea kuwa nayo? Si inafungwa hospitali eh? Eti mtu akiona mtu ameingia kanisani amejireba, ana mini sketi huku ameweka kila kitu mdomoni, yuko hivi kabisa, kanisa limevamiwa. Mgonjwa akija hospitali amevamia hospitali. Ni kagumu haka, lakini kameze hivi. Sababu wakati mwingine nakazana kujitangaza mapema, naambia msije mkaniona kama nilivamia kwenye hili kanisa la Sabato. Nimezaliwa humu humu. Mimi ni mzawa. Mimi ni mtoto wa mwinjilisti wa vitabu. Wewe usije ukadhani kwamba nilikuja kuja, nimezaliwa humu humu. Kwa nikikwambia hivi ninaelewa tumepoteza mwelekeo. Turudi kwenye mstari. Watu kule nje wana shida, lakini wanaogopa kutusogelea, maana tupo kwenye level ya utakatifu ya kutembelea kwa vidole kabisa. Mpaka mtu anawaza hivi, nitamsogeleaje niongee naye huyu? Sikiliza, hata wakati mwingine nikipita huko katikati nikiona watu wananiheshimu kwa woga, najisikia vibaya, usifikiri kama nafurahia. Na huzunika moyoni. Kwa nini? Samahani, tumepiga mziki ukiwepo. Nasikia huzuni moyoni, nasema Mungu, huenda kuna namna niliongea hawa watu wakaniogopa badala ya kukuheshimu wewe. Unaniogopa mimi? Kwani mimi ni nani? Huna haja ya kuniogopa mimi. Hakuna. Na mzee wa kanisa, ukiona waumini wanaacha kufanya jambo fulani kwa sababu wewe upo, ujue ibada imehama. Imetoka kwa Mungu imeenda kwako.
Na hiyo ni hatari. Unaweza ukafa kabla ya muhula wako. Maana Mungu ametangaza mwenyewe, sema mimi ni Mungu mwenye wivu. Ibada yake tumwachie yeye. Yeye anastahili kuabudiwa. Na tunamwabudu kwa sababu anastahili, ni haki yake. Ndio sababu unamkuta mzee Yakobo mpaka anakaribia kukata roho. Biblia inasema akaabudu. Akaichukua fimbo yake akaabudu. Mwanaume anakata roho, lakini cha kwanza anafanya nini? Anaabudu kwanza. Ibada kwa Mungu ni haki yake ya msingi. Na shida iko hapo pia. Watu wameanza kuabudu vitu vinavyotolewa na Mungu badala ya kumwabudu mtoaji. Ukikuta umeiheshimu kazi kuliko ibada ya Mungu, umechemsha. Ukikuta umeabudu pesa, yani wewe unapenda pesa kuliko mtoa pesa, umechemsha. Hata usishangae kwa nini wakati mwingine unafilisika. Unafilisika kwa sababu wivu wa Mungu umeitafuna hiyo pesa. Wivu wa Mungu. Mungu ametangaza. Na wewe angalia amri 10 za Mungu. Amri ya kwanza ni ya ibada. Kaiangalie. Hata yule bwana ambaye ni mwanasheria alipojaribu kumuuliza Yesu, ni amri ipi iliyo kuu tena ni ya kwanza? Akajibiwa na kwa urahisi kabisa, mpende Bwana Mungu kwa moyo wako na kwa nini? Kwa roho yako, kwa akili na kwa nguvu zako. Hiyo ndio ya kwanza. Sasa hapa napiga ikulu ya Wasabato na nyie mnitazame vizuri, nakuja kwenu. Wayahudi walifanya kosa hili ile ambalo tunafanya leo. Waliiabudu Sabato kuliko mwenye Sabato. Na tunafanya kosa hilo hilo leo hii. Hata tunapoongelea masuala ya ibada kwa ujumla wake, ibada siku ya mwisho itakuwa hivi. Watu wanadhani kwamba siku ya mwisho mgogoro utakuwa ni Jumamosi dhidi ya Jumapili. Umechemsha. Pambano kuu la mwisho la mpinga Kristo ni dhidi ya vitu viwili, ni ibada kwa Mungu na ibada kwa mpinga Kristo. Mwisho wa kunukuu. Najua hapa unaniangalia mara mbili mbili. Haya, ngoja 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 nikusogelee kidogo. Wayahudi wanaenda mbinguni kwa sababu ni Wayahudi? Wanashika Sabato? Jibu vizuri. Wayahudi wanashika Sabato? Ni sheria ya nchi. Yaani kule Sabato ipo kwenye katiba. Je, hiyo inafanya waende mbinguni? Mpaka ukimsikia Yesu anasema basi mwana wa Adam ndiye Bwana wa, ina maana Yesu alikuwa anatetea cheo chake ambacho amegundua Sabato imepewa hicho cheo. Ukimsikia Yesu anasema basi mwana wa Adam ndiye Bwana wa, tena alianzia sehemu akasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, sio mwanadamu kwa ajili ya. Hilo fungu tumelitumia kutetea kwamba Sabato ni ya watu wote, lakini muktadha wa andiko haukuwa huo. Muktadha wa andiko ulikuwa kwamba wewe binadamu na Sabato, mkubwa kwa mwenzake ni wewe. Bado sawa. Basi koti lilitengenezwa kwa ajili ya mbaga, sio mbaga kwa ajili ya koti. Hapo tunaweza kuelewa sasa, eh? Kwa hiyo Mungu atakaponikuta kwamba niko busy kulitunza koti langu mpaka nakosa muda wa kutunza afya yangu, inabidi anishtue. Ili wewe unaelewa, ili koti liliundwa kwa ajili yako, sio wewe ulitumikie koti. Msishangae kwa nini madhehebu mengine wameshindwa kutuelewa tunapokuja kwenye hoja ya Sabato. Wanashindwa kutuelewa kwa sababu tuliitumikia Sabato kuliko kumtumikia mwenye Sabato.
Ni mpaka Roho Mtakatifu akusaidie kuidadavua. Kuna mmoja jana nilikuwa naongea naye akaniambia nataka uje unibatize. Alikuwa haelewi hiki kitu. Baada ya kufuatilia kwa kina, sasa nataka unibatize. Nikamwambia utabatizwa na wachungaji wengine. Akasema hapana, nibatize mwenyewe. Lakini alikuwa haelewi. Nyi watu wa Ilula, mnakumbuka effort tuliyofanya hapa? Tukafundisha Sabato katika uhalisia wake. Mliona watu wengi waliokuja kujitoa wakati ule. Tusipokubali kwamba kuna mahali tumekosea, hatutajirekebisha. Najua unasema mchungaji, tumekosea wapi? Nataka mrudishe ibada kwa Mungu aliye hai. Sabato iliwekwa kuwa njia ya kumwabudu huyo Mungu, lakini sio ibada yenyewe. Mungu ndiye wa kuabudiwa. Sabato iliwekwa kuwa njia ya. Haleluya. Sijui kama inaingia akilini vizuri hii. Siku utakapoifanya hii kuwa ndiyo ya thamani kuliko mtoa Sabato, mtoa Sabato atakuwa na uchungu. Kaangalie kwenye Agano la Kale, alishasema mwenyewe akasema, sitaki tena dhabihu zenu na Sabato zenu sizitaki. Utajiuliza kwa nini aseme hivi? Ni kwa sababu wivu umemla. Amekuta watu wameheshimu hiyo Sabato kuliko yeye mwenyewe. Mmoja akaniambia, ukiwa na mchepuko wa kisabato, ukiuita siku ya Sabato, unakwambia leo ni pagumu hapa, lakini tupameze hivyo hivyo tu. Leo ni Sabato. Kwa hiyo siku nyingine ni sawa, lakini kwenye Sabato hapo utagundua kwamba anaiabudu Sabato kuliko mwenye Sabato. Na najua kabisa kwa kugusa hiki ninachokisema sasa hivi, najua kabisa kuna ambao huko mioyo yao inauma kabisa, kwa nini aseme hivyo? Na unapoanza kutetea ibada ya Mungu lazima utengeneze maadui. Najua kabisa ninachokifanya. Usifikiri kwamba nimekuja hapa ni kwamba nimekuja kwenye hatari. Najua kabisa ninachokifanya. Naelewa. Unapokuja kuleta hoja ya kumletea Mungu ibada yake, unaongeza maadui. Naenda kamuulize Shadraka, Meshaki na Abednego. Walipoamua kusema wa kuabudiwa ni Mungu, walitengeneza maadui. Hata mimi kwenye inbox, kwenye message natukanwa sana. Najua ninachokifanya. Lakini naangalia tu hivi nawaambia sitabadilisha msimamo. Najua Mungu ni mkuu kuliko Sabato yenyewe. Hiyo huwezi kunishawishi ukanibadilisha. Itabaki kuwa kweli. Bwana wa Sabato ni Yesu. Haleluya. Haleluya. Siku moja nilikuwa naenda ibada mahali napohifadhi. Kama nilivyokuja kwenu sasa hivi leo. Niko barabarani, nikakuta ajali njiani. Nikasimama. Nikaanza kusaidia watu pale, saidia, saidia, saidia. Nikapigiwa simu. Watu huku nyimbo zimeimbwa mpaka basi. Nikamwambia waendelee kuimba, kama hakuna mtu ambaye anaweza kusema kuhubiri, endeleeni kuimba. Kwa nini huji? Nikamwambia nimekuta ajali, lazima nisaidie hao watu. Pasa, unajua watu wamekusubiri sana huku. Nikamwambia kama wamekuja kumwabudu Mbaga, waendelee kusubiri. Ila kama wamekuja kumwabudu Mungu, wamwabudu Mungu. Mimi niko busy kusaidia watu hawa. Ndio sababu usishangae kuna msabato yuko hapa, atakula chakula kilichopikwa jana kilichopoa, na atapata magonjwa. Hebu nisikilize. Mimi ni binadamu, siwezi kusema kwamba mimi ni holy, mtakatifu holy, Ila mimi ni saint mtakatifu aliyeoshwa kwa damu. Haleluya! Unisikilize hapa vizuri. Lakini inapokuja kwenye hoja ya ibada kwa Mungu, sina lugha ya kubadilisha. Mungu anatakiwa aabudiwe hata kama mauti iko mbele yako namna hii. Hata kama umeambiwa chagua kati ya kufukuzwa kazi au kumwabudu Mungu, usije ukatafuta mafungu ya kujitetea kwamba eti oh, watoto wangu watakula nini na watoto walionipa Mungu. Unajua ukitafuta mafungu ya kujitetea yapo ya kutosha kabisa. Watoto alionipa Mungu. Hata Biblia hivyo imesema tutumie hekima. Unasikia hiyo maneno hayo eh? Hizo kona kona hizo eh? Kwa hiyo ni bora niendelee na hii kazi ili niwatunze watu. Nyie, kuna wakati umeenda kwenye ile ajira yako wakakwambia leo hata siku ya Sabato unatakiwa uje kwenye ibada. Nisikilize, saa ile hutetei Sabato, unatetea ibada kwa Mungu. Siku ukielewa kwamba ni ibada kwa Mungu na sio siku, utawaambia kama ni kazi yenu fanya nini? Chukua. Chukua. Sitaki niongeze mafungu mengine, nataka niongelee hili nimalize. Nayo ya kutosha, lakini sitaongezea. Nataka niongee kwa kina. Waimbaji, sasa hivi kwenye hili kanisa mnajua kuna migogoro katika kwaya. Kuna midundo na wasio na midundo. Kila upande unavuta. Mimi siko upande wowote. Upande wangu ni mmoja tu. Iwe unapiga bila mdundo na kuuliza swali, ndani ya moyo wako umelenga nani ainuliwe? Hilo ndilo swali. Unaweza ukapiga mziki uliotulia kabisa, lakini kumbe lengo lako ni ili watu wakuone kwamba unajua kupiga mziki uliotulia. Bado ibada imeenda kwa wewe, sio kwa Mungu.